Bwana, kama unavyojua naitwa Sam Kibo Kibo Burudani. Leo naenda kumuona Leopard, nasikia yuko hapa mbele, lakini sasa kuna visanii vinapenda kujiproud. Unaona? Yaani vinapenda kujiproud. Lakini mimi sinaga habari hizo. Unaniona? Sinaga mapepe mengi baba. Mimi leo naenda kukutana na Leopard, Leopard mapepe pesa. Samawani.
Wa vipi?
Ah, brother. Ah, fresh. Sogeza, sogeza kamera, sogeza kamera. Bwana, leo nimemkutana na Leopard, Leopard, babu Leopard pesa. Brother vipi?
Wa kwaje ni bwana?
Mambo yanakuwaje?
Shwari?
Kama kawa. Salama kabisa.
Eh, vipi? Fresh kabisa.
Fresh da.
Eh.
Mtaani bwana unajulikana kama Mapesa ni?
Ndio.
Lakini nataka nijue leo kwamba Mapesa, kwa nini Mapesa?
Ah, jina la Mapesa linakuja, unajua bwana, watu kutokana na muonekano wako, matumizi yako, unavyotumia pesa wanakubatiza. Yaani vitu matendo unayofanya wewe, watu watakuita kupitia na matendo yako unayofanya wewe.
Ya, kwa hiyo wewe unatumia sana pesa kwa hiyo.
Ya, mimi ni mtu wa kuwaka siku zote.
Ya.
Ya, nikivaa leo kesho sirudii tena. Ya, na yani kama nilivyovaa hivi leo, kesho nione nimevaa hivyo tena.
Aha. Umeona? Umekaona eh? Kuanzia chini mpaka juu hapa inawezekana ikawa bei gani yani?
Ah, hapo kwanza milioni nafika, sababu chini tu hapo 300,000. Unaelewa? Chini tu hiyo. Huko juu 250,000. Ya, hii kaptura hii hapa hii kama shilingi 80,000 hivi. Sababu mimi vitu vyangu naagizaga mbele mbele kule. Basi hapa sasa ndio useme 500,000.
500,000.
Milioni tayari bado singiredi ya kawaida.
Lakini naweza kumiliki?
Ah, unaweza sababu hela ndogo sana, sababu ni milioni tu.
Ah.
Ya, hapo ni milioni tu. Labda mkoba hapo, mkoba nao huu ni mkoba kutoka Japan. Ya, hiyo hauwezi kuipata Tanzania.
Okay.
Hii ni kwa ajili ya kuhifadhia pesa. Usije kanikaba lakini nakuelekeza.
Ah, okay. By the way, unapiga show za bei gani ili watu wajue, mashabiki zako wajue show zako huaga zinaanzia bei gani labda?
Ya, show zangu sijawahi kufeli kabisa. Show zangu yani nimefeli kabisa, imenifelisha. Naweza nikapata milioni 10. Hii imenifelisha sana mimi.
Milioni?
Milioni 10, yani nimefeli sana hiyo show yangu.
Ah, hatari sana. Inaonekana manake hata Diamond imempita.
Hapana, siwezi kumpita sababu yule ndo brother yetu hapa Tanzania kwa mziki. Sio Tanzania tu, Afrika. Ndio tunayemuiga yani.
Yeah, nimeona clip moja ya Alikiba kipindi anaenda kwenye show zake. Nimeona akapita Morogoro, watu wengi sana wamemshangilia, wamempokea vizuri pamoja na ngoma yake ambayo ametoa hivi karibuni, imetoka jana na Christian Bella, ambayo inaitwa Chaku. Hivi unamzungumziaje Alikiba kwa sasa?
Ukianza kuongelea wasanii wakubwa wakubwa kabisa wanaojulikana Tanzania, lazima muguse Alikiba na Diamond Platnumz, sawa? Hao ndio baadhi ya wasanii ambao wana inspire watu wengi sana kwenye tasnia ya muziki na wanaojulikana sana kutoka Tanzania, sawa? Hao ndio wanaifanya Tanzania kwa ujumla iweze wanaitambulisha kupitia muziki huko mbele mbele nchi za watu kule.
Yeah. Hatari. Brother, nimependa kofia. Kofia bei gani?
Ah, kofia 200,000 tu, sio bei ghali sana, 200,000.
200,000.
Yeah.
Unatoa kabisa kununua kofia.
Sasa unajua mimi ndio kama nilivyokuambia mwanzo, ni mtu wa kuwaka, shana wa kupendeza, Yep.
Hatari sana. Sasa brother, mimi napenda sana kucheza comedy.
Ah, comedy.
Lakini sasa nataka nicheze na wewe.
Ah, wewe ni mzaliwa hapa kwa Morogoro?
Ya.
Okay. Basi sawa, kikubwa ni kwamba utatufuatia kwenye mitandao, kwenye platform zetu, tumeweka namba zetu. Ya, ukiingia Leopard Poems kwenye Instagram, ya utachukua namba pale utatupigia. Ya, hiyo ndo namba ya management.
Ayo, umenishika mkono leo.
Usiwaze.
Hatari sana hii.
Ah, usiwaze.
Sawa kaka.
Haina shida.